Ni dhahiri kwamba leo kama taifa tunakwenda kufanya mambo mazito. Tunakwenda kuzindua mfumo ambao unaweka wazi katika taratibu zetu zote, kuanzia masuala ya namna gani unaingiza mzigo hapa nchini mpaka unavyoweza kutoa huo mzigo nje ya nchi. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee sana niwapongeze kweli Wizara ya Viwanda na Biashara, TanTrade na wadau wote wa maendeleo ambao wameweza kusababisha hili liweze kutokea. Sasa kwa lugha ya haraka haraka inawezekana tusione manufaa yake yale kwa urahisi, lakini kwa mujibu wa takwimu inaonyesha kwamba ni bora zaidi kuexport mzigo, yani kuimport mzigo kuliko kutengeneza nchini, hasa katika nchi zinazoendelea. Kwa maana ya kwamba kwenye kila dola moja utakayoitumia kufanya production utahitaji dola nyingine 2.19 kufanya ule mzigo uweze kuingia sokoni. Na hii yote maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gharama za kuweza kukidhi mahitaji ya milolongo tija ni kubwa sana. Kwa hiyo tunapokuwa na huu mfumo, tafasiri yake ni kwamba tunakwenda kuondoa bureaucracy, urasimu usiokuwa na tija. Na kwa mujibu wa tafiti hizo hizo zinasema kwamba asilimia 40 ya hizi gharama za kufanya biashara zinatokana na procedures, kwa maana ya hizo taratibu. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kitu kikubwa, na niwapongeze sana TanTrade na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kufikia hatua hii. Kwa kumalizia ni kwamba sisi kupitia mradi wa Markup kwenye kipengele chetu cha advocacy tumekuwa tukishirikiana na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye kuhakikisha kwamba tunasaidia hizo simplification. Kwa mfano katika nchi ya Kenya, wakati mwaka 2019 tumeanza hiyo shughuli yetu, procedure za kuexport coffee zilikuwa zinafikia 88. Lakini leo hii tunapozungumza zimefikia mpaka 57. Kwa hiyo utaona kwamba faida yake ni kubwa sana. Kwanza tunaanza na mapping hiyo, kuzifahamu hizo procedure, lakini cha pili tunakwenda kwenye hatua ya kuweza kufanya simplification. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa mara nyingine, na sisi kama International Trade Center kupitia mradi wa Markup tunajivunia sana kuwa sehemu ya kuchangia katika maendeleo haya endelevu ya nchi ya Tanzania, na tunafurahi kwamba tumekuwa ni wadau muhimu kwenye kuhakikisha kwamba mfumo huu nao unakuwa na tija na mchango muhimu kwa maslahi ya nchi yetu. Ndugu zangu, kwa hayo machache nisiwachoshe sana, na washukuru sana kwa kunisikiliza na watakia kila laheri katika hatua inayofuata ya utekelezaji wa mfumo huu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana.
Ndugu MC, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, mwakilishi kutoka EAC na wadau wenzangu wa maendeleo, habari za asubuhi. Na mabibi na mabwana, nafurahi sana kuwa hapa mbele yenu leo kwa ajili ya uzinduzi wa mfumo huu muhimu sana. Amesema vizuri sana mkurugenzi wa TanTrade, kwa sababu sisi kama Trademark, sisi ni Trademark East Africa Trade and Market. Jukumu letu kubwa ni kufanya kazi pamoja na wadau kutoka sekta zote mbili za serikali na pia private sector, kuweza kuona namna ambavyo tunaweza kufacilitate, kusaidia ufanyaji wa biashara ndani ya nchi, kupunguza pia na vikwazo. Kwa hiyo kwa uzinduzi huu tunafurahi sana kuwa sehemu ya kazi kubwa ambayo imefanywa na TanTrade chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Na hongera nyingi sana kwako mkurugenzi mkuu wa TanTrade, na pia shukrani kwa UNCTAD. UNCTAD walikuwa ni partners wetu katika kusupport utayarishaji na uzinduzi huu wa huu mfumo. Mimi niko hapa kusema machache sana. Kwanza ni hongera sana, lakini pia kusisitiza utayari wetu kama Trademark East Africa kuendelea kusupport Zile stage zinazofuata za mbele ambayo amesema pia mwenzangu aliyenitangulia, ile simplification process. Sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na TanTrade kuona uwezekano wa huu mfumo kuendelea kufanya kazi, kuleta ule uelewa kwa watumiaji wote wa mfumo. Kwa sisi tuko hapa kuweza kuweka huo muhuri kwamba tuko tayari kufanya kazi na kuendelea kusupport serikali ya Tanzania. Kwa hayo machache, naomba niwashukuru sana na kuzidi kuwapa hongera kwa uzinduzi huu mkubwa wa mfumo muhimu katika nchi yetu. Asante sana.
Commissioners and ambassadors, representatives of the EAC Secretariat, representative of USAID, Country Director of Trademark East Africa, Executive Directors, heads of departments, CEOs of business associations and companies, representatives of the press, ladies and gentlemen, habari ya asubuhi. It would have been nice to be here at Saba Saba in person with you today. However, using a digital solution to celebrate this moment with you is fitting as we are today talking about an innovative digital government system. The system that you are going to see this morning is very good news for importers and exporters in Tanzania, and this for at least three reasons, aside from the three reasons mentioned by Evariste just now. First, because it describes the reality of administrative procedures from the trader's point of view. This is quite unusual. Usually, government sites represent theoretical information. They show the regulations and not the way they are applied in practice. The Tanzania Trade Portal site is of a new type and shows step by step, as in a movie, all interaction traders have to undertake to import and export, all forms and documents they have to present, all fees they have to pay. It even tells traders how much time they have to wait in queue and who they can complain to in case of a problem. You can see the picture, the name, the address of all the public agents involved, and you can contact them online. In short, the Tanzania Trade Portal is totally user-centric and illustrates the idea that public administration is at the service of the public. The other interesting feature about the Tanzania Trade Portal is that it is ready to share information with other portals. It is not only a website, it also is a content provider for other websites. And contrary to what happens in many countries where public agencies work in isolation with a silo mentality, the Ministry of Industries and Trade, TanTrade, and the National Trade Facilitation Committee have decided that any website that will request it will be able to display on its own page the official information on trade procedures published by the Tanzania Trade Portal. This is already the case for the regional EAC Trade Information Portal that is set up by the EAC Secretariat and can be accessed on tradehelpdesk.eac.int. This regional system displays in real-time information from Tanzania, but also Kenya, Rwanda, and Uganda, and is a tool for authorized users to compare procedures. Business communities are able to compare how many steps, how many documents, how much money, how much time it takes to export coffee or import cement in the 4 EAC countries. And soon, with Burundi joining, it will be 5. Good news for traders in Tanzania. It seems that some procedures have already been simplified or are currently undergoing simplification, so they are less or will become less complex than in neighboring countries. Good news also for other countries will be able to learn from Tanzania's experience and simplify on the basis of regional best practice. Last reason, this is the third reason to celebrate. The Tanzania Trade Portal allowed Tanzania to be among the first countries facilitation agreement concluded in the context of the WTO. It's about transparency and requires countries to publish and make available online a detailed description of their import and export procedures. On behalf of UNCTAD and ITC, I am pleased to congratulate the Ministry of Industry and Trade, TanTrade, and the NTFC, and also the entire project team for their tireless efforts in setting up this world-class new service that they are launching today. I also wish to thank our partners Trademark East Africa, USAID, EAC Secretariat, and ITC for excellent collaboration, which will be prolonged to further simplify procedures for the benefit of small and medium enterprises and regional integration. Thank you all for your attention. Thank you.
Thank you so much. Another big round of applause for Captain.
And
Mgeni rasmi, naomba sasa kwa heshima kubwa nimkaribishe Mheshimiwa Exaud Kigahe, mbunge, naibu waziri wa viwanda na biashara, aweze kutoa neno na baadaye akukaribishe rasmi uweze kutoa hotuba yako na kutuzindulia rasmi mfumo huu. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana.
Mheshimiwa Omar Said Shaban, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Mteule kaka yangu Edwin Rutageruka, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Mheshimiwa sana Balozi ndugu yetu kutoka Msumbiji, Balozi Ricardo Ambrosio, Bi Monica Hangi, Mkurugenzi Mkazi wa Trademark East Africa, Mr. Kajen Saronsen, mwakilishi wa Shirika la Maendeleo ya Biashara ya Kimataifa UNCTAD, ambaye ametoka kuongea na sisi hapa kutoka huko kupitia mtandao, Bi Karen, afisa biashara mkuu kutoka ubalozi wa Norway, ndugu yangu Bwana Evariste Nyampundu, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa biashara za na forodha kutoka Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Bwana Safari Fungo, mwakilishi wa kituo cha biashara cha kimataifa na mratibu wa mradi wa Markup, Bwana Andrew Mahiga, ndugu yangu mkurugenzi wa sera kutoka TPSF, viongozi kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara na taasisi zote ambao mmehudhuria hapa, na hasa watumishi wa TanTrade ambao ndio wametusaidia, wameandaa maonesho haya kwa namna pekee, waandishi wa habari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, na mimi niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana TanTrade na hasa katika tukio hili la leo. Awali ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kutuwezesha sote kukutanika hapa leo hii kushuhudia hafla hii ya uzinduzi wa mfumo wa taarifa za biashara nchini kwa maana ya Tanzania Trade Portal. Hatua hii ni kubwa katika kutimiza azma ya serikali ya kukuza uchumi wa nchi yetu kupitia sekta ya viwanda na biashara. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu na mimi ni mara ya kwanza leo angalau kusimama hapa kuongea na ndugu zangu hawa, nijitambulishe tena. Jina langu naitwa Exaudi Silaoneka Kigahe. Ni majina kidogo magumu ya Kibantu, wengine wanasema Kagahe na hivyo, lakini naelewa ni naibu waziri Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini ni mbunge kutoka jimbo la Mufindi Kaskazini, Iringa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana, natumia nafasi hii pia ndugu zangu na mimi kama naibu waziri kwa niaba ya waziri wa viwanda na biashara niendelee kuwakaribisha, tuendelee kushiriki katika maonesho haya. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii pia kwa kushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mgeni rasmi Mheshimiwa Omar Saidi Shaban kwa kukubali kuja kuzindua rasmi mfumo huu. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha kuongea na hadhara hii na hatimaye kuzindua mfumo huu ambao ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya biashara ya Tanzania na uchumi kwa ujumla, naomba nieleze machache kuhusu mfumo huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuzungumzia utekelezaji wa mradi wa Trade Facilitation ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya mkataba wa uwezeshaji biashara kuridhiwa na nchi wanachama wa Shirika la Biashara Duniani, yani WTO, mwaka 2014. Nchi wanachama ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana kwa pamoja kutekeleza makubaliano hayo yaliyofikiwa ambayo yanazielekeza nchi wanachama kuwa na mfumo wa utoaji taarifa za biashara zitakazowezesha wafanyabiashara kufanya biashara za kimataifa kama vile kuuza bidhaa nje ya nchi kwa maana ya export, kuingiza bidhaa nchini kwa maana ya import, na kupitisha bidhaa nchini kwenda nchi za nje, yani transit trade. Hali kadhalika mfumo unarahisisha upatikanaji wa taarifa za upitishwaji wa vibali na leseni kwa makampuni na viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nchini utekelezaji wake ulianza rasmi tarehe 1 Julai mwaka 2017 ambapo wizara yetu iliupokea na kuunganisha na mfumo mkubwa wa utoaji wa taarifa za huduma za biashara nchini, yani Tanzania National Business Portal, uliokuwa unatekelezwa pale wizarani na baadaye ukahamishiwa Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, yani BRELA, ambayo ni taasisi chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Utekelezaji wa mfumo huu uliendelea kusimamiwa na BRELA mpaka pale Baraza la Uwezeshaji wa Biashara nchini lilipoamua kuhamishia katika Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara ya Tanzania, yani TanTrade, kwani ndiyo yenye jukumu kisheria kusimamia na kutoa taarifa za biashara nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana mpaka sasa ni kukusanya taarifa za mazao 36, kati ya mazao hayo 6 ni kutoka Zanzibar. Sambamba na taarifa hizo, taarifa zipatazo 325 na hatua 1497 zimepitiwa na kuhakikiwa. Hii ni hatua mzuri iliyojenga misingi ya kuweka uwazi wa taratibu za ufanyaji biashara nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivyo napenda kuchukua fursa hii washukuru wadau wa maendeleo ambao ni Shirika la Maendeleo ya Biashara ya Kimataifa UNCTAD kwa kushirikiana na taasisi ya Trademark East Africa TMEA na wadau wengine walioshiriki katika uratibu mzuri ambao umefanikisha uzinduzi huu. Vile vile nitumie fursa hii mgeni rasmi kuwapongeza viongozi wa taasisi zetu zilizo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara walioshiriki katika ulezi wa mfumo huu. Nitambue kwa namna pekee ndugu Geoffrey Nyaisa, mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Usajili wa Biashara za Leseni BRELA, kwa usimamizi mzuri wa mradi huu kabla ya kuhamishia TanTrade, na kuipongeza Mamlaka ya Maendeleo ya TanTrade ya Tanzania kwa maana ya TanTrade chini ya uongozi wa balozi mteule ndugu yangu Edwin Rutegeruka, mkurugenzi mkuu, ambaye sasa ndiyo msimamizi wa mfumo huu kuanzia hivi leo. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapohitimisha, kwa kuwa nimesimama hapa kukukaribisha uzindue mfumo huu, napenda kuwahakikishia wadau wote nchini na washirika wetu wa maendeleo kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mfumo huu utakuwa na matokeo tarajiwa katika kuchangia maendeleo ya biashara nchini. Hivyo ni rai yangu pia sisi kama wadau wa biashara, lakini kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wetu, tuutumie vema mfumo huu. Na pia niwaombe wenzetu wa TanTrade kuhakikisha tunachukua hatua za makusudi kuanza kuweka mikakati ya kutatua changamoto chache chache ndogo ndogo ambazo zilikuwepo au ambazo zitaendelea kujitokeza wakati wa kutumia mfumo huu.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Richard Kenneth Bagamuhunda ambaye amewakilishwa leo hapa na kaka yetu Mnyakula Evarist, Mkurugenzi Mkuu wa Biashara na Forodha, Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na naomba tutolee salamu zetu za pole kwa msiba alioupata wa kupotelewa na mzazi.
Mheshimiwa Balozi Mteule Edwin Rutageruka, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Kakaangu Andrew Mahiga ambaye leo unamwakilisha mwenyekiti wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF. Bi Monica Hangi, mkurugenzi mkazi Trademark East Africa TMEA. Bi Karen kutoka afisa ambaye ni afisa biashara ubalozi wa Norway. Napenda pia nitambue uwepo wa Balozi Ricardo Ambrosio Sampaio Mtumbuida, balozi wa Jamhuri ya Msumbiji nchini Tanzania. Bwana Safari Fungo, mwakilishi wa Kituo cha Biashara cha Kimataifa ITC na mratibu wa mradi wa markup. Management na watumishi wa wizara na TanTrade, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na mimi ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nichukue nafasi hii kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Nimefarijika sana na mwitikio wenu wa kushiriki katika hafla hii muhimu na uzinduzi wa mfumo wa utoaji wa taarifa za biashara nchini, yaani Trade Information Portal TIP. Nitumie fursa hii kuwashukuru wawakilishi kutoka Shirika ya Maendeleo ya Biashara ya Kimataifa, yaani UNCTAD, Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Trademark East Africa TMEA, Kituo cha Kimataifa cha Biashara Duniani ITC, na mradi wa kukuza masoko Afrika Mashariki markup, mradi wa kuboresha na kuchochea biashara kati ya Afrika na India sita, taasisi za umma na sekta binafsi kwa ushirikiano wenu mkubwa mlioonyesha katika kufanikisha ujenzi na uzinduzi wa mfumo huu. Nasema hongereni sana sana sana. Kadhalika napenda kuchukua fursa hii kuipongeza taasisi yetu ya Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, ambayo ina dhamana kubwa ya kusimamia maendeleo ya biashara nchini kwa uratibu mzuri na uzinduzi wa mfumo huu. Ndugu zangu, kuna msemo wa Waingereza wanasema information is power. Kwenye biashara kitu kikubwa na muhimu zaidi ni upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa wakati, ili mfanyabiashara aweze kufanya maamuzi yenye tija. Hata hivyo, ili taarifa iwe yenye manufaa, inapaswa kukusanywa na kuchambuliwa kwa uangalifu kisha kusambazwa kwa wadau kwa njia inayolingana na mahitaji yao na kwa wakati uliopo. Kwa muktadha huo, naomba TanTrade kulisimamia swala hili kwa umakini mkubwa. Ndugu wageni waalikwa, mfumo huu nitakaozindua hivi punde unatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya biashara nchini. Vile vile utaongeza uwazi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma kwa taasisi za umma na kumfanya mfanyabiashara kuwa na taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi ya kuomba leseni ama kibali kwa ajili ya biashara yake. Hii ni hatua mojawapo ya utekelezaji wa mkataba wa WTO wa uwezeshaji wa biashara, yaani WTO Trade Facilitation Agreement WTO TFA, chini ya Shirika la Biashara Duniani. Ndugu wageni waalikwa, Tanzania ilijadili na kisha kuridhia WTO TFA mwezi Novemba mwaka 2018. Mkataba huo unalenga kuweka utaratibu maalum wa kuwezesha ufanyaji na upitishaji wa biashara katika nchi wanachama wa WTO. Aidha, moja ya matakwa ya mkataba huo ni kuwezesha upatikanaji wa taarifa za biashara zinazohusu upitishaji na ufanyaji wa biashara kupitia mfumo maalum, yaani Trade Information Portal. Ili kufanikisha utekelezaji wa matakwa hayo, UNCTAD pamoja na wadau wengine wa maendeleo ikiwemo ITC na TMEA waliridhia kushiriki na kuwezesha uanzishaji wa mfumo hiyo na utoaji wa taarifa katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania.
Kwa muktadha huo, nimefahamishwa kuwa Kenya ilizindua mfumo wake mwezi Oktoba mwaka 2017, Rwanda ilifanya hivyo Machi 2018 na Uganda ilizindua mfumo kama huu mwezi Novemba mwaka 2019. Leo ni siku adhimu kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakuwa nchi ya nne mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzindua mfumo ambao tayari ulikuwa katika hatua ya majaribio kabla ya kuzinduliwa rasmi. Aidha, nimepata taarifa kuwa hadi kufikia mwisho wa mwezi Juni 2021 mfumo huo ulikuwa umetembelewa, yani kumekuwa na visitors ya jumla ya wadau wapatao 112,787. Idadi hii inaashiria kuwa mfumo huu ni muhimu na utaleta manufaa makubwa sana, hususan kwa wadau wa sekta binafsi nchini, kikanda na kimataifa. Ndugu waalikwa, vile vile nimeelezwa kuwa baada ya uzinduzi wa mfumo huu, hatua inayofuata ni utekelezaji wa awamu ya pili ya pili ambayo itajikita katika kuondoa ukiritimba, yani bureaucracy, katika mchakato wa uanzishaji na ufanyaji wa biashara. Hatua hii pia itahusisha urazinishaji wa sheria na kanuni mbalimbali za ufanyaji na uwezeshaji biashara, yani harmonizations of laws and regulations. Na mwisho, kushirikiana na nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kuboresha mazingira na kurahisisha mazingira ya biashara katika ukanda wetu. Ndugu wageni waalikwa, utekelezaji wa mfumo huu unahitaji ushirikishwaji wa taasisi za umma na binafsi. Hivyo nitoe wito na niziombe taasisi za umma na sekta binafsi zinazohusika na uwezeshaji wa biashara nchini kushirikiana na TanTrade ili kufanikisha utekelezaji na uendelezaji wa mfumo huu. Vile vile niziombe taasisi za umma na sekta binafsi zinapofanya mabadiliko ya taratibu zinazohusisha taratibu za ufanyaji biashara, yani changes in procedures, ikiwemo utoaji wa vibali na leseni za usafirishaji bidhaa nje ya nchi, kuitaarifu TanTrade mapema ili iboreshe taarifa husika kwenye mfumo. Aidha, taasisi ambazo hazijaunganishwa bado na mifumo yao na mfumo huu wa taarifa za biashara zifanye hivyo haraka iwezekanavyo ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa hizo kwa wakati kwa wadau wa biashara ndani na nje ya nchi. Ndugu waalikwa, kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 yenye muundo wa umoja wa kitaifa inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, zimejipambanua na kujielekeza katika kuhakikisha kuwa mazingira ya ufanyaji biashara nchini yanakuwa wezeshi zaidi. Hivyo, wizara zetu mbili zinazohusika na jukumu la kuendeleza na kukuza viwanda na biashara zitaendelea kushirikiana na wizara na taasisi nyingine katika kuboresha mazingira ya biashara, ikiwemo kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara nchini. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kipekee kabisa naomba niwashukuru tena washirika wote wa maendeleo walioshiriki katika kuufadhili uandaaji wa mfumo huu. Huu usiwe mwisho wao, bali waendelee kuangalia maeneo mengine yanayoweza kushirikiana na serikali ikiwemo TanTrade katika kuanzisha miradi mbalimbali itakayosaidia kuwezesha ufanyaji. Mkurugenzi kwamba baada ya mfumo huu wa taarifa za biashara, wadau sasa waangalie namna ya kuanzisha mfumo unaofanana na huu wa taarifa katika masuala ya huduma, kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko mkubwa wa huduma zinazotolewa na taasisi za umma, wapi wapi anaanzia. Sasa baada ya hizi za biashara, tuangalie sasa namna gani tunaweza tukaja na mfumo mwingine hasa katika eneo la huduma. Kazi yangu hapa leo Ndugu wageni waalikwa, ni kuzindua mfumo wa utoaji wa taarifa za biashara nchini. Hivyo nisingependa kuwachosha na hotuba ndefu, ila kabla sijamaliza nitoe rai kwa TanTrade kuhakikisha kuwa mfumo huu tunaozindua leo unakuwa endelevu na suluhisho la changamoto na upatikanaji wa taarifa za biashara nchini ili kukidhi mahitaji ya wafanyabiashara nchini. Na hili naomba pia nilisisitize, maana huko nyuma tulipotoka kulikuwa na tabia tunazindua mifumo lakini sustainability ya mifumo ile inakuwa hafifu. Kwa hiyo nitoe rai na niwaombe sana wadau wasituache mkono, lakini nao TanTrade vile vile, na hasa ukiangalia mifumo yenyewe hii inatumia teknolojia, na teknolojia ni kitu ambacho kinabadilika kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuangalie mabadiliko ya teknolojia yanakwendaje, ili tusije kuwa na mfumo ambao baadaye pengine baada ya mwaka mmoja au miwili teknolojia tunayotumia itakuwa imeshapitwa na wakati.